Yes, bana Wakurungu wenyewe nakwambia kwamba ukimwona Kobe kainama ujue anatunga sheria. Na sheria iliyotungwa kwa muda mrefu kidogo imeonekana kupitia kurasa wa Instagram wa kwake Esma Platnumz. Bana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia Kim Media, YouTube yako pendo kabisa ambayo inakusogezea update zote kali za kiburudani, unakuwa una enjoy vizuri kabisa. Hii ni ya kwako, tumekumilikisha katika mwaka huu hapa 2021. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hakikisha una subscribe, una like, una comment, lakini pia kwa chochote kile ambacho utakitazama usitazame peke yako, hakikisha una share. Huo ndio urafiki mwema, au sio? Mimi naitwa Otman Rogers, karibu sana. Bana, miongoni mwa watu ambao wamechoshwa na ngendembwe na kejeli nyingi sana kutoka kwa wapenzi wao, wanaamuaga nini ujue? Kuna muda wanakaa wanafikiria ni wakati gani sahihi wa kuongea ama wakati gani sahihi wa kuzungumza. Sasa baada ya ngendembwe na kejeli nyingi sana kutoka kwa Msizwa ambaye alikuwa mume wake rasmi kabisa, ama tuseme mume kabisa wa kwake Esma Platnumz, ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamefanya ndoa kubwa sana na wakualikwa walialikwa. Kikubwa ni kwamba sasa baada ya Msizwa kuandika vitu vingi sana na kusema maneno mengi, mboyoyo ni nyingi kuhusiana na Esma Platnumz kwamba yeye kwake yeye bwana Msizwa hata akipewa bure tena Esma Platnumz hawezi kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi ama katika ndoa. Mambo akawa ni mengi sana. Sasa Kobe bwana alikuwa ameinama tu akawa anatunga sheria zake, chimbo katulia nini na nini, namzungumzia Esma Platnumz, akawa amekaa kwa kimya kwa muda mrefu kidogo. Sasa bwana jana kupitia Instagram page yake akaamua bwana liwalo na liwe, yani kama mbwai na iwe mbwai, kwa sababu kupitia Instagram page yake akaandika maneno mengi sana na marefu kinoma noma kuonyesha kwamba ameguswa na amekerwa na kile ambacho alikizungumza mume wake, na yeye bana ana maamuzi yake. Kwa kusisitiza hilo bana, akaingia katika ukurasa wake wa Instagram akaandika maneno haya. Maneno yamekuwa ni mengi sana na niliona busara kukaa kimya, lakini sasa busara zinaniponza kutokana na kejeli na kujisaulisha mazonge ulionayo, ndio unapoona bora mtu uongee. Unapokaa kimya mtu anadhani huna la kuongea, wakati nina mengi na mengine nimestiri bado. Nimeongea na sitakuja kuongea tena. Atakayeelewa aelewe na asielewa na asielewe, maana atakuwa ameamua kutokuelewa. Huo ni ukurasa mrefu kidogo ambao ameushusha, ama ujumbe mrefu kidogo ambao umeonyesha ndani yake kuna hisia za kuumizwa na kukerwa na kukasirishwa na maneno ya mtu ambaye alikuwa amezungumza. Nazungumzia ex boyfriend wake, ama tunaweza kusema kwamba mume wake ambaye ameachana naye Msizwa. Ujumbe huo wa Esma Platnumz ukazua maswali mengi sana kwa watu, lakini nikumbushe kidogo kwamba kwa siku za nyuma kidogo Esma Platnumz aliwahi kuingia kwenye Insta Live na akarekodi video ambayo ilikuwa inamuonyesha akizungumza kwamba yeye ametoa mimba ya Msizwa. Maswali yakawa ni mengi, Watanzania wengi sana walimshushia matusi kwamba mwanamke ambaye hajielewi kutokana na kile ambacho alikizungumza kupitia Instagram page yake ama alichokuwa amekionyesha ile video, watu wakaona kwamba huyu bwana mwanamke hajielewi, mwanamke wa Kitanzania aweze akajisifia kutoa mimba, au sio? Maneno akawa ni mengi sana, lakini shosti wake mwenyewe Mange Kimambi bana naye akaingia Instagram baada ya jana, ule ujumbe ulioandikwa na Esma Platnumz ulimgusa ukamshawishi Mange Kimambi kuandika ujumbe mrefu pia naye kidogo. Ujumbe ukawa unasema hivi: unayesema tu namshukuru shosti wangu Mange Kimambi, siku ya harusi nikiwa ukumbini alinishtua kuhusu biashara zake za unga. Ila shoga, bora uchekwe ndoa imekushinda kuliko ungeishia jela, maana huko ndo ulipokuwa unaelekea. Hapo ndo ungechekwa haswa na mateso ungewapa watoto. Ila pia ujue unakutana na mitihani yote kwa sababu ya roho yako mbaya unawafanyia wanawake wa kaka yako, au sio? Huo ni ujumbe mrefu kidogo, lakini kwenye huo ujumbe wa kurungwa tukadaka maneno mengi sana. Neno la kwanza kuhusiana na ishu ya Msizwa kuhusishwa na biashara haramu, nazungumzia biashara za madawa ya kulevya, au sio? Biashara ambazo haziruhusiwi kinoma noma kwenye nchi ya Tanzania. Kwa hiyo inawezekana hizi stories zikawa ni za kweli ama si za kweli, lakini hiyo ni miongoni mwa story ambayo ameizungumzia Mange Kimambi kwenye ujumbe wake, lakini pia akazungumza pia kutokana na kile ambacho anakifanya Esma Platnumz kwa mawifi zake. Nazungumzia mawifi wote ambao walikuwa na date na kaka yake. Nazungumzia tukianza na Tanasha, tukija na Zari the Boss Lady, tukija na Hamisa Mobetto, tukitaja Wema. Kwa hiyo Inaonekana kwamba Esma Platnumz alikuwa anawatesa kinoma noma au alikuwa kimbelembele, na siku zote wakurungu wanakuambia kile ambacho huhitaji kufanyiwa usimfanyie mwenzio. Yaani kama huhitaji kufanyiwa kitu fulani, basi hakikisha wenzako huwafanyii kile kitu. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi sana, lakini chengine cha kushika kuhusiana na Msizwa kuhusishwa na kumtumia Esma Platnumz kutapeli mali za shemeji yake. Yaani kwamba Msizwa alikuwa anamtumia Esma Platnumz kutapeli mali za Diamond Platnumz, na jambo hilo bana likatushtua watu wengi sana. Inaonyesha kwamba Msizwa hakuwa na nia nzuri katika familia ya kwake Diamond Platnumz. Kwa uhalisia huo, kuhusiana na ishu pia za madawa ya kulevya na mambo mengi ambayo ameandika Mange Kimambi kuhusiana na kile ambacho kimetokea, unaonekana kwamba kuna siri nzito sana imejificha kwa wawili hawa, kati ya Msizwa pamoja na Esma Platnumz, lakini pia kuna siri ambazo anazijua Mange Kimambi. Sasa tunaendelea kusikilizia, labda inawezekana mambo yakawa mazito kinoma noma, kwa sababu mambo bado ni moto, mambo ni bado ni fire. Bado mpaka sasa hivi mama wa Esma Platnumz, namzungumzia Mama Dangote, hajazungumza chochote, wala yoyote yule ambaye ipo katika familia ya Diamond Platnumz hakuna yote ambaye amezungumza kutokana na sakata ambalo imetokea hivi karibuni. Nazungumzia sakata la kwake Esma Platnumz pamoja na Msizwa. Bado familia haijaingilia. Tunaweza tukaona kwamba familia inaweza ikaingilia ama mambo yanaweza kawaje mbeleni huko, au sio? Kikubwa nikwambie tu kwamba hili ndio chimbo pekee ambalo nakusogezea zile update zote kali za kiburudani, unakuwa una enjoy vizuri kabisa, inakuwa ni nzuri, tamu, safi OG. Mimi nakusogezea mpaka mezani kwako, mpaka pale ambapo umechill. Yaani haunaga mboyoyo nyingi za kusema kwamba oh, maburudani yameisha, mastori makali. Yaani umbea sisi tunakufikishia mpaka kwako, kwa sababu hili ni jukumu letu kabisa na jukumu ambalo limetuleta duniani kuhakikisha kwamba sisi tunakuletea wewe story kali kabisa za kiburudani, unakuwa una enjoy nazo, alafu inakuwa ni nzuri, tamu, safi OG. Bana, cha msingi ni kwamba usahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Otman Rogers na kwa heri kwa sasa.